Okay, najua lilikuwa ni ombi la mtu akasema kwamba angependa kujua layout ambayo nitaitumia siku ya leo wakati nafanya hii ni viewing na funeral service ya dada yetu Sharon Dotto. Kwa hiyo kama kawaida unaweza ukaona hapa nina iMac na Thunderbolt hapa ambayo inanipa uwezo wa kuingiza cameras karibu nne zinaingia hapo, inaingia kwenye iMac ambayo hii iMac hii ni display tu, na kilichofanyika ni kwamba hii iMac inatoka hapo. Baada ya hapo nimemirror kilichopo hapa katika hii screen nyingine. Kwa hiyo naona mtu wa kamera anatuleta hapa, kwa hii nimemirror. Kwa hiyo program kabla haijaanza, hapa ndipo ambapo nitakuwa na monitor ile program jinsi ambavyo inakwenda. Kilichotokea pia ni kwamba akija hapa nyuma anaweza kukuonyesha jinsi kabla hajaenda hapo nyuma, mtu wangu wa kamera. Kwa hiyo picha zote zitakuwa zinatoka kwenye kamera. Kamera namba moja ni hii hapa ambayo iko nyuma yangu hapa, ambayo unaweza ukaiona. Hii hapa ni kamera namba moja hapo, ambayo hiyo ndio ambayo iko hapa. Lakini kamera namba mbili kama utaweza kuiona iko mbali, iko kule, ndiko ambapo kuna kamera namba mbili kutoka katika engo ile ambayo sasa view yake ndio hii hapa. Kwa hiyo kulingana na kilichopo katika program yao ndio ambacho kimewekwa hapa, tayari zimeshatengenezwa. Hii ni initial shot ambayo iko hapo, lakini pia nitakuwa na shot ambayo ni introduction ambayo tunaona mtu atakuwa pale kwa ajili ya kupiga sasa hivi. Kwa hiyo kama sasa tayari umeona kuna mtu kwa ajili ya muziki pale ameanza kupiga muziki. Kwa hiyo nitakachofanya ni kwamba nitakuja hapa niangalie labda namna ambayo naweza nikaenda hapo, nitabadilisha kamera. Okay, hapo nita duplicate your shot, nikiduplicate your shot, alafu naweza nikashusha hivi kwa sababu sijui atakuwa anacheza wimbo gani. Nitatumia remote, wewe unaweza ukaangalia hapo ukaona ambacho kitatokea. Mimi nitatumia remote kuweza kuadjust hiyo shot yake. Na sasa hapo sasa kama unaweza ukaona hapo remote yangu ina zoom, mtu atakayekuwa anahusika na kupiga ni huyo hapo. Kwa hiyo onyesha kwa sawa, na hiyo naweza nikaisave shot yenyewe. Kwa hiyo nikaweka reset, nikaweka hiyo ikawa ni namba nne. Unaweza ukaona hapa nikiwa nahitaji kuhamisha nitakwenda tu namba nne, au nikienda namba moja tu unaweza kuona kinachotokea itakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea. Sauti unaweza kuonyesha sauti inakuja kupitia wireless kutoka juu inaingia hapa, ikitoka hapa inaingia katika channel namba moja. Katika channel namba moja unaweza ukaona kwa nikicheza inakwenda hapo, lakini inatoka wireless kutoka katika board. Kwa unachokiona hapo, unachokiona hizo na nini za mtu ambaye anapiga, ambaye sasa ndiye huyu hapa anapiga muziki, ndio ambao unauona hapa. Nikitoka hapa nimemirror upande huu sasa, nilikuwa nikitaka nikuonyeshe ambapo tayari tuko tayari kwa ajili ya YouTube, wakati huo tuko tayari kwa ajili ya Facebook. Kwa hiyo ndio setup ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Nafikiri unaweza kuona kwamba vitu vyote vinaweza vikaenda vile ambavyo kadiri.